Ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Yatamkeni, hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia.
Hujambo mpendo mtazamaji wa Capuchin TV, na kukaribisha tena hapa kwenye kipindi chetu Wimbo wa Katikati. Tunasema hubirini kwa sauti za kuimba. Hiki ni kipindi ambacho hukufikia hapa kila siku ya Jumamosi na pia siku ya Jumapili, tukiweza kumtukuza Mwenyezi Mungu kupitia wimbo wa katikati, na pia tunaweza kujipa burudani tosha na tunajifunza mengi hapa kuhusu uimbaji wa wimbo wa katikati pale kanisani. Mimi ni mtangazaji wako Matu Salome, ambaye tutakuwa naye pamoja hapa tukimtukuza Mwenyezi Mungu. Na leo mpendo mtazamaji, tunaongozwa na maneno yaliyoko kwenye wimbo wetu wa katikati wa Jumapili ya 4 ya Pasaka, na maneno yako kwenye ubeti wa pili, na nasema: nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Leo hapa naomba mpenzi mtazamaji tuandamane pamoja, tuweze kushikana pamoja, tumshukuru Bwana kwa maana katika hali zetu, katika maisha yetu, kuna wakati Mungu amekuwa nasi, tumemlilia, tumemuomba na ameweza kutusikia na ameweza kujibu maombi yetu. Amekuwa wokovu wetu, ametuokoa nayo mengi matatizo. Tumemuomba atuokoe na kifo, atuokoe na magonjwa, atuokoe pia na mahasidi wetu. Na kwa kweli mpenzi mtazamaji, Mungu tulipomlilia ameweza kutuokoa na hayo yote, na ameweza kutupa wokovu wake na ameweza kutujaza nguvu zake mpya. Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe madhumuni haswa hiki kipindi ni kwamba tunaweza kusaidiana sisi ambao tuliojitwika jukumu la kuimba wimbo wa katikati pale kanisani. Tunaweza kujipa akiba ya tuni kadhaa, na hapa pia tunaweza kumtukuza Mwenyezi Mungu na pia tunaweza kujipa burudani tunapoimba wimbo wa katikati.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Na mpenzi mtazamaji, kumbuka bado tuko kwenye kipindi cha Pasaka, tunazidi kusherekea ufufuko wake Mwokozi wetu Yesu Kristu, na tunazidi kusherekea ambayo Mungu ameweza kutenda katika maisha yetu. Na tukiangalia pale ubeti wetu wa kwanza wa wimbo wa katikati tutakao wimba, maneno yanayotangulia pale yanasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Na haya maneno tumekuwa tukiyaona katika Jumapili zilizopita za Pasaka. Haya maneno yana maana gani kwetu tunaposema Mungu ni mwema? Na pia huwa tuna salamu pale, tunasalimiana Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Tunamaanisha nini tunaposema Mungu ni mwema? Je, ni kwa sababu anatujalia kila siku, ametupa afya, ametupa maisha mema, ameweza kutupa uhai, ametupa familia, ametupa mali. Hayo ndiyo yanayokufanya mpenzi mtazamaji useme kwamba Mungu ni mwema kwako ama ni yepi? Ningependa kuangalia maneno ya msomi mmoja alikuwa anaitwa Charles Spurgeon. Aliweza kuandika hivi: tunasema Mungu ni mwema si kwa sababu anasababisha mambo ambayo yanafanya tuhisi ama tuone kwamba Mungu amekuwa mwema katika maisha yetu. Lakini tunaposema Mungu ni mwema, tunasema ni mwema kwa sababu katika masumbuko yetu, katika mahangaiko yetu, katika mawimbi yote ya dunia, Mungu huwa nasi katikati pale. Anatupa nguvu, anatujaza nguvu, tunaweza kuyashinda haya masumbuko yote kwa sababu tuna nguvu kushinda haya masumbuko yote, haya mawimbi yote ya dunia. Ndiyo maana tunasema kwamba ni Mungu ni mwema, na tunasema ni ukweli kwa sababu tungekuwa tunaishi maisha ambayo haina masumbuko. Hebu tafakari mpenzi mtazamaji, sidhani maisha hayo yangekuwa maisha ya raha kama jinsi yalivyo sasa. Kwa maana tunapopatwa na masumbuko na tunaweza kupigana nayo na tunaweza kuyashinda, kuna raha ambayo hutoka ndani yetu. Tunajua kweli tuna nguvu ambayo tumeweza kujazwa naye Mungu. Kwa hivyo haya maneno yaweze kuwa ya kutuongoza tujue kwamba Mungu ni mwema kwetu hata katikati ya masumbuko yetu ya kila siku, katika matatizo yote tunayoyapitia, Mungu yu nasi. Tunafaa kufahamu hivyo na ako pale kututia nguvu. Chenye tunafaa kufanya ni kuweza kumtazamia yeye, tutazame kwake, tumuombe yeye akaenende nasi na aweze kusaidia katika maisha yetu. Ndipo tutakaposema hapo kwa ukweli, Mungu ni mwema kila wakati, katikati ya masumbuko, katikati ya mema yote, Mungu ni mwema.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Mpenzi mtazamaji, tunapoenda kuimba wimbo wetu wa katikati wa Jumapili ya 4 ya Pasaka, ningeomba tumshukuru Mungu kwa moyo wetu, kutoka ndani yetu tuweze kumshukuru kwa uhakika, kwa maana hata katikati ya masumbuko yetu yeye yuko nasi. Katikati ya yale yote tunayoyapitia kwa sasa hivi, Mungu yupo nasi na anatuwezesha kuwa hapa tulipo. Hatungekuwa hai kama hayupo nasi. Hata kama tunapitia matatizo yepi, hata kama tunaumwa, hata kama tunaugua, hata kama nini kimetendeka katika maisha yetu, tunafaa tufahamu Mungu ni mwema, kwa maana hiyo sekunde ambayo ameweza kukuwezesha kukua hapo katikati ya masumbuko yako, yeye ni mwema kila wakati. Jumapili ya 4 ya kipindi cha Pasaka, na wimbo wa katikati ni kutoka Zaburi 117. Tunasema, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kumbuka hili jiwe ni Yesu Kristu, alikataliwa, amefufuka, na kwa sasa tunamuimba yeye, Kristu ufufuko wetu, Kristu Pasaka wetu, Kristu aliyeshinda kifo. Tunaweza kumuimba, amekuwa jiwe kuu la pembeni. Mpenzi mtazamaji, leo studioni tutakuwa na mgeni wetu. Naomba tuandamane moja kwa moja hadi studioni tukaimbe wimbo wetu wa katikati. Tuongozwa naye Eric Munene, na kabla tuimbe, naomba kama kawaida tuweze kumfahamu kwa ufupi, kisha tuweze kuingia kwenye wimbo wa katikati. Tuni ni mbili kama kawaida. Tuelekee studioni.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Jina langu ni Eric Munene Kobia na mimi ni mwimbaji wa kwaya na mwalimu pia. Mimi nilianza uimbaji wangu mnamo mwaka wa 2001 ambapo nilikuwa katika darasa la 6 na nikaweza kutambua kwamba niko na talanta ya uimbaji kupitia mamangu ambaye alikuwa anatuimbia kila wakati tukiwa katika mankuli, tukiwa katika kitchen pale, tukiongea, tukipika. Mamangu alikuwa anatuimbia sana, alafu kuna zile kanda alikuwa anatuwekea za nyimbo za Tanzania. So pale ndio nilipendea uimbaji, nikajisikia na nataka niko na ile mori ya kuimba. Na hapo ndipo nilienda kanisani pale, nikapatana ule sister alikuwa pale kutoka Tanzania, alikuwa anaitwa Sister Bahati. Ndiye aliweza kuikuza talanta yangu, nikaendelea kudansi kama liturgical dancer na tena kama altar boy. Sa ile sauti yangu iliweza kugrow, ndio nilianza uimbaji ule wenyewe. Hapo baada ya darasa la 8 nilienda katika chuo cha seminari cha Mtakatifu Pio wa 10 pale Meru, Nkobo. Nikiwa hapo niliweza kuikuza talanta yangu, nikajua kucheza kinanda, nikaanza kuimba, nikakuwa mwalimu wa uimbaji wa kufunza wale waimbaji wengine, wanafunzi. Na tukabuni kwaya ambayo ilikuwa ni kwaya ya maana sana katika seminari. Kwaya ambayo iliweza kuimbia misa kubwa kubwa ambazo ziliongozwa na bishop kama maordination ya Diocese ya Meru na misa nyinginezo. Na hapo pia nilikuwa naongoza kwaya yangu ya nyumbani kwetu Tigania, Meru. Na hiyo kwaya nilikuwa naifunza nyimbo ambazo wakati mwingine pia nilikuwa nyimbo za mashindano. Hapo nikiendelea na kukuza talanta yangu hadi sasa nimefika hapa sasa. Ni ngumu kidogo kukumbuka, lakini nakumbuka mara ya kwanza kuimba wimbo katikati ilikuwa nikiwa shule ya msingi, nikiwa darasa la 8. Pale kanisani kulikuwa na ile misa ya Kimeru, na hapo ndio nilianza kujifunza kwa sababu nilikuwa nafuata nyayo za mamangu. Mamangu alikuwa na wimbo katikati sana, so mimi nikajifunza pia. Na niliweza kuimba wimbo wa Kimeru, kuimba katikati na kwa Kimeru. Na kwa mara ya kwanza nilipata watu mpaka wananishangilia sana, wananipigia makofi huko nje baada ya misa, wakinisifu nimeimba vizuri na ni mara ya kwanza mtoto mdogo anaweza kaimba wimbo wa katikati. Na hapo ndio niliweza kugundua naweza, na nikapata ile confidence ya kuendelea kuimba wimbo katikati na hadi sasa hivi. Kwa sasa hivi nashiriki katika parokia ya Mtakatifu Teresa wa Avila Eastleigh, na nimekuwa hapo kwa muda wa miaka karibia 10 hivi, kwa sababu niliingia hapo mnamo mwaka wa 2010 mwezi wa 10. Sasa hivi niko na miaka 8 hivi na miezi. Ya mimi ni mwanajumuiya pia, kwa sababu pale kabla uimbe kwa kwaya lazima uwe pia una jumuiya yako ile unashiriki. Na jumuiya yangu inaitwa Mtakatifu Francisco wa Assisi, Eastleigh Section 3. Si kwa mara moja, nimeitwa mara mingi kwa ghafla, ukiwa nyumbani, kuwa shuleni, nikiwa huku pia Nairobi, kwa eneo yangu pale, unaambiwa mwalimu, wimbo wa katikati ndio huu hapa, si uje basi utuimbie kanisani kwa sababu hatuna waimbaji. Hapo hapo kuna zile matuni uko nazo kwa kichwa yako sasa hivi. Unazifikiria, unafikiria ni gani itaingia, unaangalia maneno kwanza, unaona ni gani itaingia. Kama hautakuwa na wakati wa kupractice hata kama dakika chache, ukiingia kanisani hivi, unapata maneno yako hapo, wewe sasa unaomba tu Mungu nisaidie, Holy Spirit akusaidie na ile tune ambayo itaweza kuingiana na hayo maneno, kwa sababu sio kila tune inaingiana na maneno fulani. Kando na kanisa, mimi pia nasaidia kujenga nchi na jamii zingine. Mimi ni mtu wa teknolojia, information technology, IT and business, na nafanya kazi na kampuni ya Aladdin World of Brands kama digital marketing strategist wa hiyo kampuni. Kwa sasa hivi bado sina familia, lakini bado niko kwa mipango, niko katika mipango ya kuanza, najiprepare kuanza familia, na nitawaalika kwa harusi yangu nyinyi wote. Kweli wimbo wa katikati ni wimbo ambao ni wimbo mzuri sana kuimbwa, na pia ni wimbo ambao ni challenging sana kwa waimbaji. Sana sana vile kama vile ukipata umeitwa kwa ghafla na huko umejiprepare na unapata maneno kama kiitikio kile kiko pale ni kirefu, unakuwa na utata wa kutafuta tune ni gani. Kile ningeweza kuambia, kama ni mwimbaji wa zaburi, kila wakati unapaswa kuwa umejipanga kila wakati. Huo unajipanga na visauti na matune kutoka kwa watu wengine. Unakutana waimbaji wenzako, mnanongonezana, unaweza kuziangalia zile zaburi ambazo ni za wiki zijazo, unazipitia peke yako kabla ya kufika hiyo Jumapili kufika, ndio uweze kuwa na tune ambayo unaweza kweli ikavutia. Kwa sababu tunajua kwamba kimuziki zaburi ni wimbo ambao unapaswa kuwa ni rahisi, simple, memorable, sweet. It is also open to reliable and clear harmonies. Sana sana saa ile unaimba pale, waumini ama wanakwaya wangetaka kuweka harmony zao ndio wimbo uweze kuwa mtamu. So hizo tunes zinapaswa kuwa zinaruhusu kuweka pia harmony. So kile ningetaka kuwaambia waimbaji wa zaburi, kila wakati tafuta tune mpya. Kaa na waimbaji wenzako, kaa na walimu wa muziki waweze kukufunza ni njia gani unaweza kuwa mbunifu kupata tune mpya za kuziimba zile zaburi kanisani. Kwa ule Mkristo ambayo kanisani pale ambaye pia hajaingia kwa yoyote ama haimbi, ningemshauri kwamba sauti, mtu yeyote ambaye ana sauti ya kuongea ni mtu ambaye anaweza kaimba. Maybe anaweza kuwa anajiona yeye anawezi akaimba akafikia kile kiwango cha wale wanaimba, lakini si vibaya akienda kujaribu na kuona kwamba ako na talanta ambayo amefunikia. Ni vizuri ende pale kanisani, aonane na wale viongozi, ama walimu ama waimbaji wengine hapo wa kwaya, aweze kuongea na wao na kuuliza ushauri vile mambo huwa yanaenda. Alafu ndio aweze kushauriwa aje ajiunge na wenzake aweze akaimba. Sababu sisi wote tulianzia pale pale tu, hakuna mtu ambaye alizaliwa akiimba. Sisi wote ni kujiamini na kujua kwamba tuko na talanta ambazo tulipewa na Mungu, na talanta moja ni kuongea. Kama unaweza ukaongea, unaweza ukaimba vizuri tena sana, ukiwa na mwalimu ambaye anakuinstruct kulingana na zile sheria za kimuziki.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Jiwe walilolikataa waashi Limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe walilolikataa waashi, limekuwa jiwe kuu la pembeni. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Jiwe walilolikataa waashi, limekuwa jiwe kuu la pembeni. Nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Jiwe walilolikataa waashi, limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Jiwe walilolikataa waashi, limekuwa jiwe kuu la pembeni. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana. Ndiwe Mungu wangu nami nitakushukuru. Ndiwe Mungu wangu nami nitakutukuza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jiwe walilolikataa waashi, limekuwa jiwe kuu la pembeni. Alleluia, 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 alleluia. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu Mimi, haleluya. Ah, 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 ah. Haleluya, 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 haleluya. Ah, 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 ah.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana. Ndiwe Mungu wangu nami nitakushukuru. Ndiwe Mungu wangu nami nitakutukuza. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio Wanijua mimi, wanijua mimi, haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Na mpenzi mtazamaji, umetazama mwenyewe, umesikiza mwenyewe. Kama wimbo ni wa furaha, onyesha furaha kwenye sura yako. Kama umependezwa na tuni zenyewe, uhuru ni wako. Unaweza chukua uweze kuitumia pale kanisani kuimba wimbo wa katikati na ibada yako itakuwa ya kufana. Kumbuka hapa tunakupa tuni nyingi, zote ambazo tumeweza kupa hapa unaweza zipata kwenye website yetu www.capuchintv.co.ke, na unaweza angalia tuni ambazo tumeweza kufanya na uweze kutumia pale kwenu kanisani. Kumbuka Wimbo wa Katikati ndicho kipindi, na hapa tunasema slogan yetu ni hubirini kwa sauti za kuimba. Na kufikia hapo, naomba kukuaga, tupatane hapa tena juma lijalo kwenye hiki kipindi chetu Hubirini kwa Sauti za Kuimba. Kipindi ni Wimbo wa Katikati. Ni mimi nahodha wako Matu Salome, na hadi wakati huo sina lingine la kutakia baraka na wema wake Mwenyezi Mungu ambao yeye huwapa watu wake, ukawe nawe, kwa maana Mungu ni mwema kila wakati. Baraka na heri ya Pasaka.
Waonyesheni watu njia ya kwenda mbinguni, siku ya mwisho waione mbingu mpya. Maana ni vema kumwimbia Mungu wetu, tena kwapendeza, maana kusifu ni kuzuri. Waonyesheni watu njia ya kwenda mbinguni, siku ya mwisho waione mbingu mpya. Maana ni vema kumwimbia Mungu wetu, tena kwapendeza, maana kusifu ni